Hamjambo, huu ni wakati mwingine tunapokualika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Kama ilivyo desturi, tunaanza kwa muhtasari. Karibu.
Mpigi Magoe daraja limekatika, Chanika daraja limekatika.
Watu 14 wafariki dunia Dar es Salaam kutokana na mvua za siku tatu mfululizo.
Deni hili ambalo limeonekana limeongezeka hatutalilipa mpaka tutakapojiridhisha.
Serikali kulipa deni la matibabu nchini India baada ya kufanyika uhakiki wake.
Na maradhi huko Afrika Kusini, na tushatoa zuio hilo la uingizaji wa bidhaa za nyama na maziwa na mboga mboga.
Zanzibar yateketeza zaidi ya kilo 500 za nyamapori kutoka Afrika Kusini. Idadi ya waliofariki dunia kutokana na mafuriko ya mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam imeongezeka na kufikia watu 14, huku serikali ya mkoa ikijipanga kutathmini athari zilizotokea na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua za masika. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Baadaye nitaachia ardhi, nitakamata anga. Pande wa mmoja akiendelea kujionea mwenyewe hali baada ya hapo. Mpigi Magoe daraja limekatika, Chanika daraja limekatika, Mto Mzinga daraja limekatika.
Taarifa za awali tu kuhusiana na maafa yanayoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam, ikiwa ni mwanzo wa doria hii ya jeshi la polisi.
Lakini asubuhi ya leo wameongezeka watano na sasa ni 14. Tunaendelea kufuatilia kwa sababu wengine waliteleza wakiwa wenyewe bila mtu kuwepo, kwa hiyo taarifa hazikutolewa. Lakini miili kwa kadri maji yanavyoendelea kupungua, miili inaendelea kuibuka na tunafuatilia kwa ajili ya utambuzi na mambo mengine ya kiuchunguzi. Hali inaanza kurudi kwenye utengamano. Mfano pale tumeshuhudia hapo Morogoro Road, eneo ambalo tulikuwa tumecordon, yani kufunga ili watu wasiendelee kutumia barabara baada ya maji kupita juu. Tumeshuhudia barabara sasa iko wazi na magari tumeruhusu yanaanza kupita kuingia city center. Isipokuwa nyumba tu ambazo zimejengwa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi ndio tunaziona bado zimezingirwa na maji. Lakini tunachokisema ni kama nilivyotoa wito kwamba ni vizuri watu wakaondoka kwenye maeneo hayo kwa sababu mvua bado zinanyesha.
Huyo ni Kamanda Lazaro Mambosasa, kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, akiwa katika doria ya kuangalia maafa katika jiji hili la Dar es Salaam baada ya mvua zinazoendelea katika jiji hili, akiwa pamoja na mkuu wa mkoa.
Tunawapa pole familia, ndugu na jamaa na marafiki. Kola yangu katika mito yetu yote tuhakikisha kwamba hatuchimbi michanga ili kuondoa na athari ya kupanua midomo ya mito yetu na hatimaye madaraja yetu kuweza kusombwa na kufikia hatua ya gharama kubwa ya serikali ya kujenga tena upya. Upande wa usafi, manake mji wetu unazidi kuwa mchafu, hata tukijenga madaraja tukajenga mito vizuri, kama ndio tunaweka kama ndio sehemu ya taka, matokeo yake ni kuharibu mazingira na yale taka inaenda kuziba kwenye milango ya kutolea maji, na mwisho wa siku maji yale yanalazimisha kutafuta njia ya kwenda kwenye makazi ya watu. Kwenye mamlaka zetu sisi tutajipanga, tutafanya tathmini ya kina ya kujua wapi ni nini kifanyike, na baadaye tutakuwa na gharama ya kurudishia miundombinu hiyo.
Eneo la karakana ya mabasi yaendayo haraka lililopo Jangwani ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa na maji ya mafuriko yatokanayo na mvua kubwa iliyonyesha jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka wameelezea kuwa hakuna basi lolote lililoharibika.
Mabasi ambayo yameonekana kuwa bado katika karakana ya Jangwani ni yale ambayo tu yalikuwa na kasoro ambayo yalikuwa hayawezi kuendeshwa yakaendeshwa kutoka pale.
Ndio maana yalikuwa pale, lakini walihakikisha kwamba vitu ambavyo vinaweza kuathiriwa na maji walivitoa. Yale mabasi mengine ambayo yalikuwa yanafanya kazi kama kawaida yalihamishwa kama agizo la waziri wa TAMISEMI lilivyotolewa.
Kwa mujibu wa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini, mvua za masika zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini na zinatarajia kuisha mwezi ujao.
Hali imeimarika kidogo, ni tofauti na siku ya jana.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali italipa deni la matibabu nchini India baada ya kufanyika kwa uhakiki ili kujiridhisha deni halisi ambalo wanadaiwa kutokana na matibabu hayo. Kauli hiyo imetolewa wakati mawaziri wakiendelea kutoa ufafanuzi wa masuala ambayo yameibuliwa kwenye ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG, utaratibu ambao umetolewa ufafanuzi na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Emmanuel Kalemba anakuja na maelezo zaidi.
Leo hii mawaziri wameendelea kujitokeza katika kujibu hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametolea ufafanuzi kuhusu madeni na mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Lakini bado nakubaliana na CAG kwamba haya makusanyo hayatoshelezi, bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, na mahitaji ya mikopo kwa wanafunzi ya elimu ya juu ni makubwa sana. Wapo vijana wengi ambao bado wameendelea kuhangaika. Kwa hiyo kama kuna fedha ambazo zinahitaji kukusanywa, niendelee kusisitiza kwamba management ya bodi ya mikopo ihakikishe kwamba ukusanyaji wa mikopo unaboreshwa zaidi, ili pamoja na ongezeko hili la 300% tuweze kuendelea kukusanya vizuri zaidi. Niwahakikishie kwamba hii taarifa ya CAG inatupa chachu ya kuimarisha zaidi mikakati yetu.
Kwa upande wake, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amefafanua kuhusu ongezeko la deni ya matibabu nje ya nchi.
Ndugu wa Tanzania, nataka kuwathibitishia deni hili ambalo limeonekana limeongezeka hatutalilipa mpaka tutakapojiridhisha kwamba ule uhakiki wa kitaalamu medical analysis or examination na uhakiki wa kifedha tumejiridhisha nao kwamba ndiyo sahihi.
Mapema siku chache zilizopita, waziri wa fedha na mipango Daktari Philip Mpango alielezea adhima serikali kulipa deni la matibabu ya nje ya nchi. Utolewaji wa ufafanuzi kuhusu taarifa ya CAG umeonekana kukosolewa na kamati ya kudumu ya bunge la hesabu za serikali, lakini siku chache zilizopita naibu spika wa bunge Daktari Tulia Ackson alitolea ufafanuzi jambo hilo.
Waziri anapotoa maelezo si kwamba amejibu hoja za CAG. Hoja za CAG zinajibiwa kwenye kamati kwa mujibu wa sheria, na anayejibu kwenye kamati ni afisa masuhuri husika. Sasa tusitake kuliweka hili jambo kwa namna ambayo tunataka kuonesha hakuna utawala wa sheria nchi hii. Sheria zipo, tuzisome vizuri kabla hatujatoa maelezo ambayo yanaupotosha umma.
Hadi hivi sasa zaidi ya wizara tano zimetolewa ufafanuzi ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali CAG. Kutoka hapa Dodoma, Emmanuel Kalemba, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Mei 15 mwaka huu inatarajia kutoa uamuzi kuhusu kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ya kufanya maandamano na mikusanyiko isiyo halali endapo inastahili kusikilizwa Mahakama Kuu. Hatua hiyo inatokana na mvutano wa hoja za kisheria zilizotolewa jana na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala na kisha kujibiwa leo na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Majira ya asubuhi, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi alianza kujibu hoja za upande wa utetezi na kuiomba mahakama hiyo kutupilia mbali hoja hizo zilizotolewa na wakili wa utetezi Kibatala kwa sababu zitasababisha ucheleweshwaji wa shauri hilo pasipo na sababu za msingi. Baada ya kutolewa kwa hoja hizo, wakili Kibatala aliiambia mahakama kuwa mchakato wa kijinai ni mchakato mtakatifu ambao haukukusudiwa kuwashtaki watu ambao wanatekeleza majukumu yao kikatiba. Kibatala akasisitiza na kuiambia mahakama kuwa wanakwenda mahakama kuu ili kupata tafsiri ya je, ni kweli mtu akiwa anatekeleza majukumu yake kikatiba ashtakiwe kijinai?
Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 15 mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi. Washtakiwa kesi hiyo ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiku na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla mashtaka 12 katika kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 ikiwemo njama kufanya mikusanyiko isiyo halali kinyume cha sheria ama maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Aquilina Akwilini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Tanzania inatarajia kutumia mkutano wa Jumuiya ya Madola unaotarajiwa kuanza Jumatano hii London, Uingereza, kupata msaada kupambana na wenye makampuni wadanganyifu wasiofuata maadili. Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema tayari wamekuwa na mikutano na mawaziri wa Uingereza ili kuhakikisha wanafanikisha jitihada walizozianzisha. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
For this for so long, and at last it's upon us.
Tanzania inawakilisha na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameshafanya mikutano kadhaa ya ushawishi baada ya kukutana na waziri wa maendeleo wa Uingereza. Vikao hivi pia vimemkutanisha na mjukuu wa Malkia wa Uingereza Mfalme William, ambapo waziri wa mambo ya nje anasema hii ni sehemu ya kupeleka ushawishi wao kudhibiti wenye makampuni wadanganyifu.
Makampuni yanayofanya biashara na sisi yatafata maadili hayo na kusaidia nchi ambazo zina upungufu wa wataalamu wa kuweza kudhibiti na kupambana na makampuni danganyifu ambayo yanatuibia pesa, ambayo yanaweka mbele faida badala ya kuweka maslahi ya wananchi.
Balozi Dr. Mahiga akagusia pia swala Tanzania kuomba nguvu katika kushughulikia migogoro ya Burundi na DRC pamoja na ujangili unaofanywa hapa nchini.
Matatizo ambayo tunayo kwenye ukanda wetu wa maziwa makuu, hasa migogoro ya DRC na Burundi na jinsi Tanzania inavyosaidia katika kutatua migogoro hiyo. Na akaeleza jinsi Uingereza iko tayari kutusaidia katika kupambana na ujangili ili kuweza kuokoa wanyama kama vile tembo na wanyama wengine.
Balozi wa Tanzania nchini Uingereza Dr. Asha Rose Migiro akaeleza ratiba makamu wa rais na maombi waliopokea kutoka kwa wale wanaotaka kuonana naye.
Na mpaka sasa tunaendelea kupokea maombi, ratiba imebana sana, lakini kukipatikana fursa basi itakuwa mikutano ya pembeni ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais anamwakilisha Rais Dr. John Magufuli hapa London, na tunategemea kwamba ujio huu sio tu umetufurahisha sisi kama ubalozi, lakini utakuwa ni muhimu kwa ajili ya kuyaainisha yale ambayo yana maslahi ya Tanzania.
Mkutano wa Jumuiya ya Madola ambao unafanyika kila baada ya miaka miwili ukiwaleta pamoja mataifa yaliyotawaliwa na Uingereza utafunguliwa siku ya Jumatano na Malkia Elizabeth.
Ni taarifa yake Nurdin Selemani. Wakala wa chakula, dawa na vipodozi Zanzibar ZFDA imeteketeza kilo 577 za nyama pori kutoka Afrika Kusini kutokana na kupiga marufuku uingizwaji wa bidhaa hiyo nchini. Akizungumza baada ya kumalizika zoezi hilo, mkuu wa kitengo cha uchambuzi wa athari zitokanazo na chakula Aisha Suleiman amesema wameangamiza bidhaa hiyo ili kuepusha athari zinazoweza kutokea endapo wananchi watatumia nyama hiyo. Naima Haji ndiye mwenye taarifa zaidi.
Ni zoezi la uteketezaji wa bidhaa ya nyama lililofanywa na Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar, ambapo katika ukaguzi wao wa ndani wamekamata kilo 577 za nyama kutoka Afrika Kusini ambayo imeingizwa nchini kinyume na sheria.
Kuna maradhi huko Afrika Kusini na tushatoa zuio hilo la uingizaji wa bidhaa za nyama na maziwa na mboga mboga toka tarehe 8 mwezi Machi. Lakini imeonekana kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara bado wanaendelea kuingiza nyama hii, na sisi kama wakala wa chakula na dawa ambao tuna mamlaka ya kuhakikisha kwamba tuna Linda afya ya jamii kwa Zanzibar, tunahakikisha tunakagua bidhaa zote maeneo ya bandari na uwanja wa ndege ili kuhakikisha kwamba hakuna nyama ambayo inatokea maeneo hayo inaweza kuingia.
Aidha, amewataka wananchi kuwa waangalifu wakati wanapotumia bidhaa mbalimbali zinazoingizwa nchini na kueleza hatua zinazochukuliwa baada ya kubainika kwa mfanyabiashara kuingiza bidhaa kinyume na sheria.
Mtu ambaye amekiuka taratibu za uingizaji wa bidhaa kwa mujibu wa sheria anatakiwa alipe 5% ya gharama za mzigo wote, alafu na nyama inateketezwa.
Eneo hili ndilo lilotumika kwa ajili ya kuteketeza nyama ambayo imeingizwa nchini kinyume na sheria. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Naam, bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Kuna nami Charles na mwenzangu Rose. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Serikali yasema itaendelea kushughulikia changamoto za muungano. Zanzibar walia na gharama kubwa za matibabu ya moyo, taasisi ya Jakaya Kikwete.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ametolea ufafanuzi juu ya mwongozo ulioombwa na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara Aprili 12 hapa bungeni kuhusu watumishi wa kambi ya upinzani kufukuzwa ambao ndio walikuwa wakisaidia wabunge wa upinzani kuchapa hoja ambazo walikuwa wakiziwasilisha bungeni. Ndugai amesema hayo mjini Dodoma ambapo amesema kuwa sio watumishi wa kambi ya upinzani pekee bali hata wale wa chama cha CCM nao wameondolewa, huku akiweka bayana sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuleta mgongano kwa wabunge ambao hawana wasaidizi hao. Kwa mujibu wa spika wa bunge, kufuatia suala hilo watakaa kwenye vikao na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kulifanyia kazi.
Tuna kambi mbili, tuna kambi ya chama tawala na tuna kambi ya rasmi ya upinzani. Chama tawala wamekuwa na watumishi watano wanaowaleta wao wenyewe kwenye ofisi ya CCM ya kwao hapa bungeni, na tumekuwa tukiwapa mkataba ya muda mfupi. Walipata miaka miwili na nusu, na sasa ilitakiwa utaratibu kama utaendelea au utaendelea wapate mkataba miaka miwili na nusu. Na kambi ya upinzani ni hivyo hivyo pia. Wana watumishi wao walikuwa na watumishi wanne ambao vile vile nao ni wa mkataba wa muda. Sasa mkataba ule umeisha, uliishia Disemba 2017. Tunaangalia kama kuna haja ya kuendelea na utaratibu huo. Inatupa ugumu kidogo kufanya mambo haya kwa sababu nyingi tu. Baadhi za kiusalama kutokana na majengo yetu haya na hali halisi inavyoendelea duniani hivi sasa, lakini pia kuangalia kama vyama vya siasa vinaweza kuleta watu wao wakaajiriwa na bunge hata kama ni kwa mkataba, iwe kambi rasmi au ya upande wa chama tawala au ya upinzani. Halafu vyama vingine kama kina Mheshimiwa Zitto yuko peke yake, yeye haleti mtu yoyote, na yeye anahitaji vile vile misaada hiyo hiyo ya kufanyiwa utafiti, watu wa kuwatuma wafanye hiki na kile. Kwa hiyo inaleta imbalance fulani ambayo haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo jambo hili tunaliangalia. Tunadhani kwa sasa mawazo yetu ni kwamba ni vizuri watumishi wa aina hiyo wasiwepo.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais January Makamba amesema serikali imekuwa ikifanya juhudi kuboresha muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kushughulikia baadhi ya changamoto zilizopo.
Waziri Makamba ameyasema hayo Dodoma alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo, ambapo ameliomba bunge kuidhinisha shilingi bilioni 21. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hapa ni nje kidogo ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vikao cha 11 cha Bunge la 11 cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vinaendelea hapa mjini Dodoma, ambapo leo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amewasilisha makadirio ya bajeti, mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019, ambao ameomba bunge hili kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 21 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya ofisi hiyo, ikiwa ni pamoja na mishahara kwa wafanyakazi, lakini pia ruzuku na mambo mengine.
Naomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 600 milioni 308 na laki 631 elfu fedha za matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha wa 2018/19. Kiasi hiki kinajumuisha fedha za mishahara ya watumishi na fedha za matumizi mengineyo shilingi bilioni 5 milioni 254 laki 965 elfu.
Mara tu baada ya Waziri Makamba kuwasilisha makadirio ya bajeti, amezungumzia mwenendo wa muungano kwa sasa, ambapo ameweka bayana kwamba muungano hauna matatizo, lakini kikubwa ambacho anaenda kufanya katika mwaka huu wa fedha 2018-2019 ni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii hususan vijana ili kuwa na uelewa zaidi juu ya muungano.
Kwa ujumla, hakuna changamoto yoyote ya muungano inayoweza kutufarakanisha wala kututenganisha wala kuturudisha nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto za muungano ambazo zilikuwepo tangu siku ya kwanza zipo leo, na sisi sote hata tukifa humu, kila mtu atafika wakati wake. Changamoto hizi zitaendelea kuwepo na waliopo wataendelea kulishughulikia. Kuwepo kwa changamoto sio ubaya wa muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa tu kutahadharisha kuhusu lugha mbalimbali ambazo zinatumia changamoto za muungano kuupa jina baya muungano.
Sambamba na hilo, lakini pia kamati za kudumu za bunge za viwanda, biashara na mazingira pamoja na kamati ya kudumu ya bunge ya katiba na sheria wametoa ushauri na maoni yao kwa bajeti au makadirio yaliyowasilishwa na Waziri Makamba.
Kamati inatoa rai kwa ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba vipaumbele vyake vinaakisi mwenendo wa kuisimamia na kuilinda na kuimarisha na kuulinda muungano wetu kwa manufaa ya Watanzania wote na kudumisha udugu, umoja na mshikamano wa Tanzania kwa pande zote mbili za muungano.
Kamati hairidhishwi na upatikanaji huu wa fedha kwa ajili ya ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, idara ya mazingira. Utoaji huu wa fedha unakwamisha utendaji wa ofisi hii muhimu katika uratibu wa masuala ya mazingira.
Lakini pia baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kuchangia na kutoa maoni yao kuhusiana na makadirio ambayo yamewasilishwa na waziri husika.
Ili muungano huu uwe na tija, uwe bora, uwe imara, ni lazima tupunguze manunguniko kutoka kwenye pande mbili za muungano.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya Upendo, bado tunaye Upendo sasa moja kwa moja akiwa pale bungeni. Upendo, tufahamishe, baada ya Waziri Makamba kuwasilisha bajeti hiyo imepita au kuna nini kimetokea jioni hii?
Asante sana Chazi. Bajeti ambayo imewasilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba, tayari bunge imelipitisha kama ilivyo kwa kiasi cha shilingi bilioni 21 ambayo ameomba bunge kuidhinisha.
Wakati wa kupitisha na kupitia vifungu hivi na vile, kulikuwa kidogo na changamoto, kulikuwa na misuguano suguano, au bajeti hii imepita kiulaini kama lugha ya mitaani wanavyosema?
Kabla ya bajeti hii kupitishwa, kumekuwa na mambo mbalimbali na hoja mbalimbali ambazo zimeibuliwa na baadhi ya wabunge katika mambo yote mawili, muungano pamoja na mazingira. Lakini kwa upande wa muungano, kubwa ambalo wabunge wanalilia ni kwamba hususan upande wa Zanzibar, changamoto kubwa ya muungano imekuwa ni inaletwa na vikwazo vya biashara, ambao kwa kiasi kikubwa wanasema kwamba uchumi wa Zanzibar umekuwa ukididimizwa na mfumo mbovu wa kodi ambao unatumika kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Lakini kingine ambacho wanasema wanasikitishwa kwamba ni magari kutoka nje ya nchi hususan Mombasa lakini pia na Zambia yamekuwa akiwa huru hapa nchini Tanzania, tofauti na magari au bidhaa zingine kutoka Zanzibar zinavyokuwa huru hapa Tanzania bara. Lakini kwa upande mwingine ni upande wa mazingira, ambapo wamesema kwamba baadhi ya wabunge wameibua hoja ya kwamba kumekuwa na mafuriko ambayo yanakumba jiji la Dar es Salaam mara kwa mara ambayo hayapati ufumbuzi. Lakini kwa mujibu wa waziri wamesema kwamba kuna miradi miwili mikubwa ambayo inaanzishwa, wa kwanza ambao utaanza mwezi Juni mwaka huu, lakini mwingine utaanza mwezi Aprili mwaka kesho. Kubwa ni kwenda kujenga mifereji ambayo kwa namna moja ama nyingine itasaidia kupitisha maji ili kuhakikisha historia na stori ya mafuriko katika jiji la Dar es Salaam na maeneo yake kwa ujumla yanakuwa historia. Lakini upande mwingine ni kuhusiana na mradi wa Stiegler's Gorge ambao umekuwa ni gumzo kwa wabunge wote hapa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa wanasema kwamba serikali ihakikishe kwamba inaenda kufanya tathmini kwa upya kuangalia athari za mazingira kabla ya kuendelea na mradi huo ambao kwa kiasi kikubwa wanasema kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kupunguza maji katika ziwa, lakini pia kwenda kuharibu mazingira. Lakini upande wa naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo itatokea kufuatia mradi huu wa Stiegler's Gorge kwa sababu wameshafanya tathmini kabla ya kuanza kwa mradi huu. Kwa hivyo hawana budi ya kuendelea kutekeleza mradi huo ambao kwa kiasi kikubwa utasaidia uzalishaji wa umeme. Lakini kwa wabunge wengine wanasema kwamba hawana tija wala hawana haja ya kuzuia mradi huo kuendelea, lakini kikubwa ambacho wanahofia ni kwamba waangalie athari ambazo zitaweza kujitokeza kuendelea kwa mradi huo ambao wanasema kuna nchi zingine ambazo zilikuwa zinasaidia katika mradi huu tayari zimeshajitoa katika kusaidia. Kwa hivyo wanaamini kwamba Tanzania haina fedha za kutosha kuendeleza mradi huu, wakati huku rais anasema kwamba fedha zipo nchini na zipo katika serikali na zitatoka kwenye mapato ya ndani, lakini kwa mujibu wa baadhi ya wabunge wanasema kwamba haiwezekani na kwamba serikali haina fedha ambazo zinaweza kuendelea na mradi wa Stiegler's Gorge kutokana na baadhi ya nchi kujitoa kwa kile ambacho wanahofia kwamba uharibifu wa mazingira. Kwako Charles.
Asante sana. Asante sana Upendo Michael kutoka hapo bungeni mjini Dodoma.
Kitengo cha moyo Zanzibar kimeiomba taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKIC kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama za matibabu kwa wagonjwa wanaotoka Zanzibar ili wamudu gharama za matibabu hayo. Licha ya ongezeko la wagonjwa wa moyo kwa watoto, lakini kikwazo kikubwa kimekuwa ni kushindwa kumudu gharama za matibabu, hivyo wengi wanasubiri msaada wa hisani na serikali ili kupeleka watoto nje ya nchi. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Kliniki ya wagonjwa. Hapa ni katika kliniki ya wagonjwa wa moyo kwa watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Azam News ikazungumza na daktari wa watoto katika hospitali hiyo, Dr. Omar Mohamed. Amesema endapo kutakuwepo na unafuu wa kuwafikiria Wazanzibari katika kitengo hicho, kutaweza kupunguza mrundikano wa wagonjwa kusubiri kupelekwa nje ya nchi, huku akitafakari sababu za kuongezeka kwa maradhi hayo.
Tungejaribu kuomba wenzetu wa Muhimbili, hususan Profesa Janabi akiwa kama ndio kiongozi wa ile taasisi, atufikirie Wazanzibari. Watu wetu ni wanyonge na hatuna hata mifuko ya bima kama ilivyo wenzetu labda bara au vipi. Kwa hivyo awafikirie Wazanzibari kwamba hata ikitokezea kwamba kuna madaktari wamekuja kutoka nje ya nchi, India, nchi za Kiarabu na kwingineko duniani, basi watupatie fursa za upendeleo Zanzibar,
Dr. Omar amesema miaka mitatu iliyopita walipeleka wagonjwa 14 katika taasisi hiyo kwa awamu tofauti, lakini walishindwa kupata huduma kutokana na kushindwa kuhimili gharama za uchangiaji.
labda 800,000, milioni 1. Sasa kwa mtu wetu ambaye sometimes hata kutoka kijijini kuja hapa mjini kwa ajili ya kufuatilia kliniki yake tu anashindwa kwa sababu ya hela, au kutoka Zanzibar kwenda bara nauli tu ya boti inamshinda.
Mzazi kama huyu ukiambia kwamba achangie shilingi 500,000, milioni 1, ni kama unampa kisu ajikate roho.
Kwa upande wa wazazi wa watoto wao wamepatiwa huduma hiyo, wamesema wanashukuru kwa sasa hali za watoto wao zinaridhisha ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Tunaomba kwa jamii ama kwa watu binafsi kwamba tupo na tunahitaji mashine ya INR. Mashine ya INR hii ni mashine ambayo kuna wagonjwa wanakuwa wanatakiwa wapime damu, damu inakuwa ni nyepesi ama ni nzito.
Kuna tatizo kubwa kweli Zanzibar. Kwanza tunapozungumzia tatizo la ugonjwa wa moyo kwa watoto Zanzibar ni kubwa kuliko inavyofikiriwa, na linahitaji hasa ku draw attention kwa jamii, ni kubwa kweli kweli.
Hapa ni kliniki ya watoto wanaougua maradhi ya moyo, ambapo leo hii mbali na wagonjwa wa kawaida wanaokuja kuhudhuria kliniki hii, lakini leo wamegundulika wagonjwa wapya watano. Hata hivyo, wazazi wamehimizwa kuwa na utamaduni wa kuwaleta watoto wao pindi wanapougua maradhi mbalimbali ili kuweza kubaini tatizo mapema lisiweze kuwa kubwa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, wakati sasa umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa na anayetupeleka huko ni Jamal Hashim. Jamal, naona leo kidogo hasa kwa Dar es Salaam mvua imepumzika kidogo.
Ni kweli mvua kwa siku ya leo imepumzika, lakini athari za mvua hizo zimeonekana katika maeneo mengi hapa nchini. Miundombinu pamoja na vifo vya watu kadhaa hapa katika jiji la Dar es Salaam, takriban watu 14 wamefariki katika jiji la Dar es Salaam, lakini hatuelewi maeneo mengine hali iko vipi, lakini athari ndo hizo kwamba miundombinu imeharibika katika maeneo mengi hapa nchini. Hali ndo hiyo, lakini tuzidi kuwasisitiza tu wananchi waendelee kufuatilia utabiri huu wa hali ya hewa. Naam, karibu katika utabiri wenyewe wa hali ya hewa, na sasa tunaanzia usiku huu. Tuangalie hali ikoje katika eneo lako usiku huu. Maeneo mengi ya nchi tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zioambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya. Usiku huu hali itakuwa hivyo, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini magharibi. Hali ya bahari kwa ujumla tukitarajia kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa, hivyo wasafiri na hali kadhalika wavuvi wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na kuwepo kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2 hivi, yanaweza yakaleta bugdha fulani hivi kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa, na ndugu zangu wa Bondei hapa, Wasambaa pamoja na Wadigo, tarajie kuwa patakuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote haya tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi. Ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, isipokuwa hapa tukitarajia kuwa na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu hadi hapa katika mji wa Kigoma hapa tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi, na hapa takuwa na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, bunge likiendelea, na penyewe tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi hadi hapa katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, katika maeneo yote haya tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie kwa ndugu zangu wa Makonde, wakulima wa korosho pamoja na karanga. Maeneo haya vile vile tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu maeneo yote ya pwani ya kaskazini tukitarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Hivyo tunasisitiza wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hali kadhalika visiwa vya Unguja na Pemba kuchukua hatua stahiki kutokana na kutarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Ukanda wa ziwa Victoria hali kadhalika tahadhari imetolewa au angalizo, na penyewe tukitarajia maeneo haya kuwa na hali ya mvua zioambatana na ngurumo za radi, patakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa vikitarajiwa. Hivyo tunasisitiza kutokana na athari ambazo zimeweza kujitokeza katika maeneo mengi, wakazi wa maeneo hayo waendelee kuchukua hatua ambazo zinaweza zikuepusha na madhara ambayo yametokea katika maeneo mengine. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Sakata la kudaiwa kutelekezwa watoto, wanaume 50 wataka kupima vinasaba. Je, umewahi kuona watu wakila panya? Utajionea punde walaji mkoani Mtwara.
Na tunakualika tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Wanaume zaidi ya 600 wameitikia wito uliotolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufika katika ofisi hiyo kujibu tuhuma za kutelekeza watoto wao, na kati ya hao wanaume 50 wameomba kufanyika kwa vipimo vya vinasaba DNA ili kubaini endapo watoto hao ni wa kwao au la. Zoezi la kuwasikiliza wanawake wanaodai kina baba wa watoto wao wamewatelekeza lilianza Jumatatu iliyopita, na wanaume walioandikiwa barua za wito kufika katika ofisi hizo za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wanaendelea kutii wito huo kwa siku ya tatu sasa, kama anavyoeleza afisa ustawi wa jamii Flora Masue.
Tumesikiliza zaidi ya 600 na kuna watu ambao pia wamechukuliwa DNA na idadi yao ni 50, na mpaka sasa hivi wako kule kwa mkemia mkuu wanaendelea na vipimo. DNA huwa inachukua muda kidogo, inachukua kuanzia wiki 6, miezi 2, hata wakati mwingine miezi 3.
Ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Flora Masue. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesisitiza msimamo wake wa kudhibiti matendo maovu katika mitandao ya kijamii ili kulinda na kudumisha utamaduni na maadili ya kijamii. Waziri Mwakyembe ameeleza hayo bungeni mjini Dodoma baada ya jana wasanii Nasibu Abdul Diamond na Faustina Mfinanga Nandy kukamatwa na polisi wakituhumiwa kusambaza picha zisizo na maadili katika mitandao. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema wasanii hao wameachiwa kwa dhamana na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Tulitunga sheria ya EPOCA mwaka 2010, lakini tulikosa kanuni za kuweza kubana hasa maudhui upande wa mitandao. Tumeshatunga hizo kanuni na sasa hivi hizo kanuni zimeanza kufanya kazi. Naomba nitoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba kuna baadhi ya wasanii wetu ambao walianza kufanya uhuni uhuni ndani ya mitandao. Jana tumeweza kumkamata mwanamuziki nyota Tanzania Diamond, tumemfikisha polisi na anahojiwa kutokana na picha zilizozungusha. Vile vile imebidi hata binti Nandy naye apelekwe polisi kuhojiwa. Naomba nitoe wito kwa vijana wote nchini, mitandao sio kokoro la kupeleka uchafu wote ambao umezuiwa na sheria zingine. Hii nchi na utamaduni wake, tunahitaji kulinda kizazi cha leo, cha kesho na kesho kutwa.
Alipofuatiliwa iligundulika kwamba yeye ni miongoni mwa watuhumiwa wa kufanya hivyo, na kwa sababu hiyo jeshi la polisi kama ilivyo ada yetu hatuangalii status ya mtu, umaarufu wa mtu, ili mradi tu anatuhumiwa, alikamatwa. Alianza kuhojiwa jana na baada ya mahojiano alipata dhamana na kesi yake inaendelea na upelelezi kama kesi nyingine. Itakapokuwa imekamilika, basi kama kutakuwa na ushahidi unaotosheleza kumpeleka mahakamani tutafanya hivyo kama tunavyofanya kesi nyingine.
Ni Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Serikali imesema inatambua mchango wa taasisi za fedha zinazoendeshwa kwa mfumo wa Kiislamu na changamoto zake, na hivyo iko katika mkakati wa kurekebisha baadhi ya sera na kanuni ili mifumo hiyo ichangie ipasavyo kukuza uchumi wa nchi. Rehema Salim ana taarifa kamili.
Akizungumza katika mkutano wa tano wa fedha barani Afrika kupitia mfumo wa Kiislamu, naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni amesema mfumo huu umekuwa na manufaa makubwa, huku akisisitiza suala la usalama wa fedha za Watanzania, ambapo Benki Kuu ikasisitiza mabadiliko ya sera.
Tunaendelea kuunga mkono jitihada hizo, na pia tunaamini kwamba changamoto ya kisera inawezekana ikapata ufumbuzi muda si mrefu. Nimefarijika kupata presentation ya kitaalamu kutoka kwa Deputy Governor ambaye amefafanua vizuri tu, na hiyo imeweza kuondosha ile wasiwasi kwa baadhi ya wadau kuhusiana na nia ya serikali.
Ya kuhakikisha kwamba inaunga mkono jitihada hizi. Kwa naamini kwa zile hatua ambazo zimeshafikiwa kwa mabenki mengi nchini sasa hivi yameshakuwa na mfumo huu, tutakapokuwa tumeweka mifumo mizuri ya kisera inaweza ikasaidia zaidi kuweza kuongeza nguvu ya jitihada hizo. Bahati nzuri suala la usalama lipo katika wizara yetu. Watu wanapozungumza usalama wanadhani tu usalama labda mambo ya ujambazi, lakini hata usalama mambo ya kifedha. Na kazi hiyo tunaifanya vizuri tu kupitia vyombo vyetu vya dola ya kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wazuri wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kudhibiti wizi unaotokana na masuala ama kuimarisha usalama katika sekta ya kifedha.
Serikali ipo katika mchakato wa kurekebisha sera za taasisi za fedha za Kiislamu kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha mifumo hii inakuwa imara.
Kwa upande wao, taasisi za fedha zinazotumia mfumo huo wakazungumzia mpaka sasa hatua walizofikia, huku wakizitaja changamoto wanazokutana nazo.
Kubwa ya kwanza ni uelewa. Unajua huu ni mfumo mpya. Kwa hiyo kuwaelimisha watu mfumo wa benki ya Kiislamu vipi uko tofauti na mfumo huu wa benki za kawaida. Tulikuwa tunapata mara nyingine challenge mpaka watu wanasema si ni kitu kile kile. Lakini ukikiangalia kwa undani sio kitu kile kile, kwa sababu mfumo wa benki ya Kiislamu ni mfumo ambao unaenda kwenye uchumi moja kwa moja, ni mfumo ambao hauchaji riba. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya tofauti. Kwa hiyo mfumo wa kwanza ulikuwa uelewa, lakini mfumo wa pili vile vile ni mfumo wa kutokuwepo sheria.
Ile awareness, watu kufahamu kuhusu Islamic banking ndio tatizo kubwa lililopo. Kwa hiyo tumekumbana na matatizo mengi ya namna ya kuweza kuwashawishi watu kuelewa kwamba Islamic banking ni huduma kama benki nyingine, isipokuwa inafuata sheria ambazo ziko ni halal kwa Waislamu, ingawa inatolewa pia kwa watu ambao pia ni non-Muslim na Muslim wote kwa pamoja.
Wadau mbalimbali nao wakaonyesha matumaini makubwa kwa kuwa sasa serikali inatambua umuhimu wa mifumo hii.
Kweli matumaini makubwa kwamba serikali imetambua changamoto hii na sasa hivi zinafanyiwa kazi ili kuweka kanuni, hata kubadilisha zile zinazoitwa financial regulations au kanuni za mambo ya kifedha.
Kuna uelewa mdogo sana kuhusu matumizi ya taasisi hizi, kwani wengi hufikiria ni kwa ajili ya Waislamu. Lakini mifumo hii itasaidia kuwainua wananchi na wajasiriamali.
Mkutano huu wa mfumo wa Kiislamu unaendelea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ni mara ya tatu sasa hapa kwa Tanzania kufanyika, na tuzo mbalimbali zimetolewa katika makampuni mbalimbali ya hapa nchini. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Wakazi wa Masasi mkoani Mtwara wanasema ulaji wa panya kwao ni njia mbadala walioibuni baada ya kukosekana kwa kitoweo kama samaki. Mwandishi wetu Mohamed Mwaya ametembelea jamii ya Wamakua huko Masasi na hii ni taarifa yake.
Hii ndiyo meli
Utani wa jadi, lakini ni kweli. Kabila la Wamakua wilaya ya Masasi, panya kwao ni chakula. Hili limedhihirisha katika kijiji cha Chikowete wilayani Masasi mkoani Mtwara.
Tunawapika kama unapika ugali, tunapikia ugali, kama mwenye ubwabwa tunapikia ubwabwa kama kawaida, kama unavyopika samaki.
Panya mtamu, panya mtamu. Kwanza anajitegemea, ana mafuta ya kujitegemea. Panya uweze kumfananisha na samaki. Unaweza kula panya hata bila kumpika, yani ukambanika, unambanika, unamkula yule panya, ukitumia chumvi tu kutafunia, kama kawaida mambo yanaenda.
Mzee Edgar Mpupua mwenye umri wa miaka 54, kwake hii ni fursa. Yeye ni bingwa wa kutengeneza mitego ya panya.
Mwanzo wa kutengeneza mitego nilikuwa nauza mmoja shilingi 100, ikapanda kufikia shilingi 200. Sasa hivi idadi hii mwaka huu nauza 3,000 1,000, na mipango yangu yote inaenda kwa ajili ya biashara hiyo.
Lakini haishii kutengeneza mitego pekee, pia ni bingwa wa kuwatega panya na kuandaa kwa ajili ya biashara ama chakula.
Unawaandaa kabisa, unaenda porini, unawapata, unawabanikia kule, wanakauka, wanapokauka unakuja nyumbani unawafungafunga 5 sijui 10, kutokana na bei utakayoamua kufanya. Ukienda huwakosi 2000, utegemea ni mitego gani uliyekuwa nayo. Ukiwa na mitego mingi ndio unaweza kuwavuna mtindo huo. Msimu wote panya wanapatikana, ukienda porini ukiwafuatilia waliko unawapata.
Panya kitoweo maarufu kwa kabila la Wamakua mkoani Mtwara, wao wakiwaita chamaki mchanga kwa maana samaki mchangani. Mimi ni Mohamed Mwaya, Azam News.
Rose, unaweza kula? Kama wale wanakula hawadhuriki, kwa nini usile?
Siwezi.
Mimi nikienda nitakula.
Nenda ukale, mimi si.
Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mpigi Magoe daraja limekatika. Chanika daraja limekatika.
Watu 14 wafariki dunia Dar es Salaam kutokana na mvua za siku tatu mfululizo.
Deni hili ambalo limeonekana limeongezeka hatutalilipa mpaka tutakapojiridhisha.
Serikali kulipa deni la matibabu nchini India baada ya kufanyika uhakiki wake.
Na maradhi huko Afrika Kusini, na tushatoa zuio hilo la uingizaji wa bidhaa za nyama na maziwa na mboga mboga.
Zanzibar yateketeza zaidi ya kilo 500 za nyamapori kutoka Afrika Kusini. Na basi kwa leo ndiyo taarifa yetu ya habari inakamilikia hapo. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Usiende mbali, wakati sasa wa mshike mshike viwanjani kwa mashabiki wa michezo mpate haya na yale.
Rose Mrutu.
Ila sisi tunasema alamsiki.